Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, wao wenzangu wote ni waalimu kwetu, wana maarifa ya kidini, maarifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatufikisha sisi kufika nafasi hizo za ushehe. Sisi ni maustadhi, tuungana nao, lakini tunapata nafasi ya kuwasikiliza wakatuelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwimbaji ni jirani yangu sana kule Arusha kimtaa, lakini hawa nao ni majirani yangu sana kimawasiliano, si yale ya ubosi, lakini yale mahusiano yetu ni makubwa sana. Nimepewa nafasi ya kusema si kwa kujua, kama nilivyotanguliza, nimepewa nafasi na mimi niweze kusema ninachoamini nimekirimiwa kusema kama mgeni, lakini kwa kusemaji, wasemaji wapo, na nimevitoa dharura ya sauti yangu, lakini haikusikizwa, na ndio utasema kidogo. Makubwa ni kumuhusia Bwana Huseni kutokana na hili ambalo ameliingia. Msoma hutuba ametusomea hadithi nyingi, lakini hadithi ambayo naiona kama yatosha tuambiane, alipomwambia bwana, aliposoma an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, ndoa ni miongoni mwa suna zangu nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na yeyote ambaye adhani anazo nguvu za kuishi bila ya ndoa na ikawa haya ndiyo maamuzi yake, na akadhani uchamungu wake umempeleka hapo, amejinyima sifa za umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ametuambia katika hadithi aliyosoma, man istataa minkum albaa falyatazawwaj, awezaye baa na aoe. Baadhi yao wakasema baa ni mlo unaokula jamii husika, kama hivi sisi twala asubuhi, mchana, jioni, akikamilisha mtu aoge. Baa wengine wakasema ni akili yako wewe itakaposemeshana na viungo vyako vya uzazi ukaona una mahitajio, wewe umekamilisha baa uowe. Kuna waliosema baa ni kitanda, ukikamilisha wewe mume oa. Baa ni nyumba, ukikamilisha oa. Ala kule hali, kwa mzunguko wote utaona Bwana Huseni umepewa ulezi na majukumu ya kumlea mwanamke. Kabla ya miaka 10 nyuma, wewe wengewaendea hao waliokuja kukudhamini kwamba wewe uowe leo kwa kuiamini akili yako. Miaka 10 nyuma, 15, ungewafuata kwa jambo hili hili la kuoa, wengekuchukua kwa kupeleka huku nyuma, alafu wakakupiga kwa sababu umetukana. Muda wa kuyasema maneno yako kwako hayajafika, na ungeambiwa nani kakufundisha haya matusi, sio? Na pia wengepitiliza siku hii ya leo, ukenda miaka 5 mbele hujalisema, hawa wadhamini wako na waliokuzaa wengetia mashaka uzima wa mwili wako, wengekuuliza mbona hutaji kuoa. Lakini umelitaja hili la kuoa, watu wamekupa ushirikiano, watu wametoka sehemu mbalimbali kuonesha ukubwa wa jambo ambalo wewe umelifanya, nalo ni kumuunga mkono Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulipomfuata huyo mdhamini wako Hussein, akaamini kwamba muda umefika, maarifa yako yatosha, harakati zako zatosha, huruma yako ikamtosheleza kwamba waweza sasa akuchukulie dhamana ukamuoe mtoto wa mtu. Na huyo mtoto naye akafuatwa mtu wake, alipotajwa wewe nawe akakubaliana na wewe, kaziamini akili zako, busara zako, utaratibu wako, akajua wewe umlezi utekemlea mtoto wa watu. Penginepo naye akaulizwa, ukakutanishwa naye akaridhia, Kwa ulivyo na hayo uliyoyatengeza kumwambia, kaonekana wewe wastahili kuozeshwa huyu mtoto.
Takbir.
Katika mzunguko wote wewe mtu mzima katika hii ndoa. Sasa libebe jukumu alilolitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, si katika sisi mtu ambaye hawahurumii wadogo. Kwa hiyo wewe katika hili unayo nafasi ya kuhurumia mdogo, na si katika sisi ambaye hawaheshimu wakubwa. Wakubwa hawa wanahitamili. Inawezekana ukawa mtu mzima wa rika, lakini katika mamlaka wewe mdogo utahurumiwa na yule mdogo wa rika kutokana na mamlaka yake. Lau kama yatatumia vibaya, wewe utapata hasara katika maisha yako. Kwa hiyo yule mke ni mdogo kwa hadithi hii, na wewe mkubwa. Yeye amepewa jukumu la kukuheshimu na wewe umepewa jukumu la kumhurumia. Ili uwe umemlea na umemhurumia, usifanye yale ambayo yanamuudhi kwa makusudi. Watoka uko maskani, waambia leo atakwenda nikoma, asende kukoma mwana wa watu. Mnafahamu eh? Kamhurumie katika yale ambayo yeye hayawezi kubeba mwili wake, moyo wake, na hayo si dhambi kama utamfanyia, kamfanyie. Katika hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na si katika sisi ambaye haamrishi mema na hakatazi. Nafasi ya kuamrisha ni yako kwa sababu wewe ndiwe mkubwa, na nafasi ya kukataza ni yako kwa sababu wewe ndiyo mkubwa. Hadithi hii itamuhusu yeye katika pale kukuheshimu tu, lakini pia isiwe ndicho kiegezo basi ikawa siku moja umeturudishia umesema hana adabu. Hakikisha kwamba wewe unakwenda naye kidogo kidogo. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, awwalu shay'in yurfa'u min hadhihi al-umma al-khushu'u hatta la tara fiha khashi'a. Kwa wanawake hilo lishaondoka, lakini sio wale wanawake wanaonisikia, wote wale wanalo hilo, kwamba jambo la kwanza litakaloondolewa katika umma ni adabu ya mtizamo. Mtu akikutizama wamuona ana adabu na wewe, na kipimo cha kwanza ukikaa naye anavyokuheshimu ulivyo, ukiondoka ndivyo vile vile anavyokuheshimu. Hili hata kwa wanafunzi, Mwalimu Jumaa, wanaweza ukawaona wanapiga magoti, wakiondoka sasa tubabaisha tu. Sasa kwa wake hili nsana hili, aweza kaa na shogaye akakusengenya mpaka mwisho, alafu ukatokea akakuomba hela ya kula. Hata ukisikia sengenyo hilo usigombe, kwa sababu jambo la kwanza ni hilo litakaloondolewa katika umma, khushuu, mpaka hutopata katika umma mtu mwenye adabu za ukamilifu. Akiwa upo anakusema vizuri na ukiwa hupo anakusema vizuri. Ndugu zangu Waislamu, ni jambo zuri la ndoa, jambo ambalo sasa hivi ulimwengu unakaa vikao kila siku kuondoa vikao vya ndoa visiwepo, watu wasiowane. Kwa hiyo zinatafutwa njia chungu nzima za kumfanya mtu asibaki kuwa ni mwanadamu, kwa sababu binadamu wake unaanza katika njia hii ya kuoana, aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanakahu takthuru, oaneni nyinyi muongezeke. Kwa hiyo sasa hivi imejengwa fikra watu waongezeke bila ya kuoana, zikaletwa fikra chungu nzima ambazo zinazuia hivi vikao visiwepo. Akaekewa uhuru mwana kwamba aweza chagua kuolewa na nani amtakaye, na yule ambaye asiyemtaka akamrejesha, na penginepo ana uwezo mtoto kumwambia mzazi wake mimi sitaki kabisa, na mzazi asiseme chochote, na akisema itakuwa ni dhulma aliyomtendea mwanawe. Na ikawa ni mazungumzo ya kwamba muone baba amwalazimisha mwanawe aolewe. Njia nyingi zimetumika. Uislamu hauna lile lengo tu la kuondoa haja za kimwili. Kuna haja ya uchamungu ya utumishi kama huu tuliozungumzia, mwanamke kutumikiwa na mwanamume, lakini pia kuna sababu nyingi kabisa, sio kuondoa zile haja. Kuna sababu za kuongezeka, lakini leo walimwengu wameupeleka lile ndoa kuondoa zile haja. Kwa hiyo wakatengenezewa haja za kuondolea, tutaondoa kwa mume mwenzio, lakini hatuwezi kuongezeka.
Utaondolewa kwa kutengezewa sanamu, utaongezewa kwa sababu we unapitiwa tu siku moja moja ukiachiwa posho. Yote haya yanamnyang'anya mwanadamu ubinadamu wake. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hili na vile vikao kao, man nakaha lillahi wa ankaha lillahi faqad istahaqa wilayata Allahi, atakayeoza kwa ajili ya mwenye kuoa kwa ajili ya Mungu au kuolewa kwa ajili ya Mungu, bila shaka hawa wameoana kwa ajili ya huyo Mungu. Ndio maana mwalimu atuambia hapa kwa maslahi ya dola. Huyu angekwenda kwa mwalimu Rama akatumwa unga alafu akachelewa kurudi, lakini mwalimu hatumuuliza mbona umechelewa, kwa sababu yeye ndio aliyomtuma. Kumbe kacheleweshwa na jambo jingine, maslahi ya umma ingevunjwa. Mwenye kuoza mwanawe kwa ajili ya Mungu pia anayo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Waliooana wana mapenzi ya Mungu, wazazi waliokubaliana wana mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mahusiano mengine yoyote hakuna mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nisamehe, mazungumzo yamekuwa kidarushi sana. Asalamu alaykum warahmatullahi.